Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ni kweli. Mauzo yamefanyika mpaka mwezi wa 7, lakini alilipa kiasi, baadhi bado hajamalizia malipo, ambapo zile fedha ambazo tulikuwa alishakuwa amelipa zilisaidia kulipa madeni, na baadhi ya vyama vingine walikuwa bado hawajamaliza madeni benki. Kwa hiyo kimsingi fedha ambazo tunadai ndio malipo ya wakulima.
Kwa hiyo wakulima wanawadai ninyi AMCOS, na ninyi AMCOS mlipeleka tumbaku yao kwenye hiyo kampuni ya Mkwawa.
Ndio.
Ninyi mnawadai shilingi ngapi?
Tunadai dola 800,000 kama na 800,000 na 48 hivi.
Ambayo ukibadilisha kwa pesa ya Tanzania, mmejaribu kubadilisha kuona kama ni shilingi ngapi?
Kwa wastani hapa inayo haipungui bilioni 2 kwa rate ya sasa hivi, kwa sababu dola inabadilika badilika sasa hivi kama kwenye 2,500 nafikiri inakaribia bilioni 2.
Mnapo wafuata na kuzungumza nao, nini wanawaambia?
Kwa mara ya kwanza tulipokuwa tunaendelea kuwafuatilia, tulipata barua kutoka bodi ya tumbaku ambayo ilitoa maelekezo kwamba kampuni italipa mpaka tarehe 30 mwezi wa 7 malipo yatakuwa tayari.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika tarehe 30 ikaonekana hakuna chochote, lakini tukiwa tunawapigia majibu yao wanatuambia ni muda wowote. Baadaye tukapata majibu kwamba mpaka tarehe 15, na hayo majibu yenyewe sasa sio yalikuwa yanatoka moja kwa moja kampuni, sababu wao tulikuwa tukiwauliza wakati fulani majibu yanakuwa yanatofautiana, mwingine anakuambia muda wowote, mwingine anakuambia tunaendelea kushughulikia. Lakini kufika tarehe 8 ile ya mwezi wa 8 kaambiwa itakuwa tarehe 15 mwezi wa 8 malipo yatakuwa tayari.
Ndio.
Basi tukawa wavumilivu, tukavumilia mpaka tarehe hiyo 15, ikaonekana hakuna. Sasa hapo ndipo inapokuwa kazi, tunapokuwa tunawapigia simu wakati fulani hawapokei simu, wakati fulani hata wakipokea wanatupa majibu ya matumaini kwamba bwana, tunahangaikia kwamba sasa hivi inaonekana dola na nini, nchi imepungukiwa na dola, kuna uhaba wa dola. Kwa hiyo tunaendelea kuhangaika, serikali inashughulikia dola hizi. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunashindwa kujua sana kwamba tunapowauliza wao wanakuwa hawana majibu, wanasema serikali inashughulikia, wakati sisi tunawadai wao, wao wanasema serikali inashughulikia. Hapo ndipo tulikuwa tunashindwa kuelewa kwamba serikali sasa inahusikaje, kwa sababu yeye ndiye amenunua tumbaku kwetu. Sasa serikali yeye anaingiaje hapo kwamba anashughulikia kitu gani sana sawa? Kwa hiyo tunapata majibu kimsingi ambayo kidogo yanakuwa tunashindwa kuyaelewa sana.
Kutokana na changamoto ambayo mnaipitia, najua wakulima watakuwa na kusumbua sana wewe na viongozi wengine wa hicho chama chako. Mnafanya nini sasa kuhakikisha wananchi hao wanatulia na kuona kama pengine mnaweza mkalipwa?
Kiukweli tunajitahidi kuwatuliza, na kwa mpaka sasa tunasumbuliwa kwa sababu wale wakulima wana vijana ambao wametoa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia zile shughuli. Kwa hiyo tunajitahidi kuwatuliza, lakini sisi hatua ambazo tunachukua ni kuendelea kuwafuatilia hawa ndugu zetu Mkwawa kwamba kuhakikisha wanatulipa. Na mpaka kufika leo ninapozungumza, nimetoka kwenye kikao ambapo kwanza kabla ya leo, maanake wiki iliyopita maandamano yalifanyika baadhi ya chama waliandamana kwenda kwenye ofisi ya chama cha msingi kile kinaitwa Mtande AMCOS kiko Mamba.
Na pengine na wao waliandamana kwenda wapi?
Pale palifanyika mkutano, lakini mwenyekiti wa chama kile alijitahidi kuwatuliza wanachama na aliitwa meneja mkoa wa kampuni ya Mkwawa ili atoe maelezo nini kinachoendelea mpaka sasa. Kwa kweli alitoa maelezo na alipiga simu kwa viongozi wake wa juu, alitoa maelezo kwamba kufika tarehe 15 nafikiri tena alitoa ndani, alitoa wiki moja mbele kutoka siku ile kwamba pesa zitakuwa tayari kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano ya wiki ile ambayo ilikuwa ile inayofuatia. Kwa hiyo basi wanachama walifurahi, lakini baada ya kufika siku hiyo ikaonekana hakuna kitu chochote. Basi sisi kama viongozi tulikuwa tumejitahidi kwamba tumekusanyika kwa viongozi wote ambao tunafanya biashara na Mkwawa kuona namna gani tujadiliane hii issue, mbona imekuwa ngumu na ndugu zetu majibu tunayopata ni kama hayaeleweki. Basi tukawa tumefika jana juzi tumefanya kikao kukutana kwamba tuende kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya naye alishiriki kusaidia kutuliza ghasia ya maandamano ya awamu ya pili yaliyofanyika pale pale kwenye kile chama, na aliahidiwa naye pia. Lakini baada ya kuahidiwa ikaonekana ile tarehe aliyoahidiwa na mkuu wa wilaya ikaonekana haipo. Basi sisi tukaungana kwa pamoja kwamba kama tufanyaje, tuende kwa mkuu wa wilaya tukalalamike tena kwamba siku ile ilikuwa imeahidiwa, mbona iko kimya, labda unaweza kuwa una majibu wewe, kwa sababu wale wenzetu wameshindwa kutupa majibu. Baada ya kikao kile, nafikiri mkoa walipata taarifa kwamba sisi tunafanya kikao, wakapiga simu na kutusikitisha tusifanye zoezi hilo leo, wakawa wametuita.
Nini walichokisema leo?
Leo wametuambia wamepata pesa ambazo zimeshaingia kwenye akaunti yao kutoka benki ya CRDB.
Kwa hiyo kimsingi wameomba kwamba watalipa 50% ya fedha tunazodai kwa vile vyama vya msingi ambavyo vinafanya biashara na benki ya Azania pamoja na CRDB, ndio watalipwa 50%.
Ndio.
Lakini hawa wanaofanya biashara na NMB watalipwa Jumatano ijayo, wao watalipwa 100%. Wakati huo sisi ambao tunafanya na Azania pamoja na CRDB ndipo watatumalizia ile 50% iliyobaki. Tukiwa kwenye kikao wakasema hivi, tuko kwenye kikao, malipo yanaweza kawa yanaendelea, tutapata message, lakini mpaka sasa hatujaona message yoyote, na kwa sababu ni siku ya weekend tukajua labda ni siku fupi ya kufanya kazi watu wa benki, inawezekana labda mpaka Jumatatu. Tunasubiri Jumatatu sasa kama tutapata message, kwa sababu tumeunganisha zile akaunti zetu, malipo yanapofanyika tunapata message. Kwa hiyo tunasubiri sasa jibu zuri kwamba Jumatatu hiyo waliyosema ya leo mpaka Jumatatu kama malipo yatakuwa tayari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.